E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na LADYNAA. Tuko hapa na LADYNAA. LADYNAA bwana ameweza kuposti hapa issue moja hivi ya Hamisa Mobetto pamoja na mume wake. Hii ni video by the way. Kuna video moja hapa alafu kuna issue zingine zingine pia ambazo kaweza kuziposti LADYNAA. So LADYNAA sasa hivi inavyoonekana ni kwamba ni amerudi kwa Hamisa Mobetto kwa sababu mara ya kwanza ilikuwa ni Team Zari Boss Lady. Kwa sasa hivi kwa vile ameshakorofishana na Zari Boss Lady, kwa hiyo rasmi amerudi kwa Hamisa Mobetto. Sasa hivi anamshabikia Hamisa Mobetto, anapenda kile kitu ambacho anakifanya Hamisa Mobetto. Na sasa hivi hapa bwana ameweza kuposti video za Hamisa Mobetto bwana alivyokuwa huko China kwenye ile white party. Alafu LADYNAA akaja akasema kwamba shemeji, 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 anasema umeua mwenzetu, wewe ndo una bwana ise, sio wale wadangaji hawajui hata wanafanyaje. Anasema kwamba hongera, akacheka. Anasema au wenzetu wanaobemenda vitoto, kwamba au wenzetu wanaobemenda vitoto, hongera Hamisa. Sijui hapa na maana gani. Anasema kwamba halafu mapovu kafulieni nguo, nimeposti Hamisa sijamtaja mtu. Anasema jistukieni wenyewe. Anasema at your own risk. Naona bwana kwamba hapa anasema kwamba Zari Boss Lady yeye kazi yake ni kubemenda watoto, lakini Hamisa Mobetto kapata bwana. Ye Zari Boss Lady kazi yake ni kubemenda watoto, lakini Hamisa Mobetto kapata bwana. Yakaja akasema kwamba Team Zari use me as a boss lady. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba kwenda huko ushamtusi sana Hamisa Mobetto, eti leo hii unampa hongera. Anasema hebu jiweke mbali na unafiki wako huo. Anasema na usimuingize Hamisa Mobetto kwa bifu zako za kipuzi, mwache kama alivyo. Anasema na bado maana utampa hongera hadi kifua kikuu kikushuke. Unaona bwana, huyu akaja akasema kwamba ongea tena hivyo loudly. Anasema kwamba siku zote amekuwa akimtukana Hamisa Mobetto, leo hii anataka aanze kujirudisha rudisha. Mweka Hamisa mbali na mdomo wako. Yakaja akasema mjinga sana huyu dada, kwa sababu kwamba mpumbavu sana huyu bibi. Yakaja akasema kwamba Hamisa is not, kwamba Hamisa sio level yako wewe. Yakaja akasema kwamba wamesha sameheana jamani, wamegundua kuwa Zari Boss Lady ni fake life na pesa za mboga tu anazo, hana chochote kile. LADYNAA akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba true. Huyu akaja akasema so Hamisa Mobetto ndio ana pesa nyingi. Anasema kwamba zake sio za kuungaunga, za kusubiri madanga kwamba za kusubiri madanga wamfanye maniajeniaje ndo akafanya photoshoot. Anasema na huyo LADYNAA mwenye pesa mbona kalaza watu kwenye makochi na kushindwa kuwalipa. Anasema mlipeni Gigy Money pesa zake. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba kisha mingi tu anahongwa hongwa vidume sijui maana gani huyu. Mwingine pia akaja akasema sikia dia wangu, LADYNAA ana akili nyingi sana. Anasema mjinga na mpumbavu mvuta bangi anarazwa barazani na anarazwa barazani na mbwa kama Gigy Money. But Gigy Money alipata afadhali ya kulazwa kwenye kochi kozi kulikuwa na mvua. Anasema ndio akalazwa pale. Gigy Money hakutakiwa kulazwa ndani, anavuta mibangi kwenye nyumba za watu, kuna watoto mule. Jamani wabongo, jaribuni kuelewa. Huyo Gigy Money alipaswa alale kwenye mageti kama mbwa. Yakaja akasema at least umejua kutofautisha kati ya tajiri na maskini. Tajiri always anahonga wanaume. Hamisa Mobetto maskini bado anahangaika kupata rent na old Range Rover from different men. Anasema ila show, kwamba ili ya show off Insta hana pesa ya kuhonga madanga. Hamisa Mobetto ni endless, ni ashukuru tu huyu mtogo hajamficha kama bangi. Akaja akasema LADYNAA hajawahi kusema ana pesa hata siku moja my dear. Anasema kumbuka hilo dia. Anasema kwamba LADYNAA yeye yupo simple tu. Anasema sio huyo tukinao Amesema bilionea wakati ana kijikoleji kimoja tu pale Brooklyn. Anasema kwamba hicho ndicho kisomeshe watoto watatu, hicho ndicho kilipe umeme, maji na kila kitu. Anasema kwamba jamani, Zari anastirika na Diamond Platnumz tu, ndio maana Waganda wanasema kadata kumtoa kwamba kadata kumtoa mumewe cause alishafulia Diamond Platnumz alishamwacha akaogopa maisha kwamba akaogopa maisha jamani, hapa naona wanaongelea eti Zari Boss Lady alimuua sijui mume wake na nini, kwa sababu kwamba kumbe unajua LADYNAA hana pesa eh. Sasa ulitaka watu wafanye show UK bure. Pugi wako unayemuona tajiri ana viduka vingapi vya kuuza vitambaa? Anasema kwamba kiduka hicho hicho alipe kodi, alishe mama, alishe watoto, anastirika na madanga wa kipopo, angalau inamnunulia gari bora. Hata huyo unayemuita fake ana ubovu, kwamba ana ubavu wa kuingia showroom na kujinunulia gari mwenyewe analotaka. Sasa mchawi wako huyo ubavu huo anao. Anasema kwamba maskini anastirika na kudangia wanaume. Anasema kwamba alishe ukoo pamoja na watoto, maana watoto wote walishasusiwa na madingi zao, hadi leo baba hajulikani ni nani. Kaona atadhalilika kumroga Diamond Platnumz imedunda, kaamia kudanga kwa wapopo. Hapa naona watu wanajibizana kweli kweli. Yeye akaja akasema kwamba nasemaje huyo, make use of your social media well. Ulisikia wapi Hamisa Mobetto apangisha majumba? Hebu nenda kwa Mange Kimambi upate umbea vizuri, ndo uje tubishane sawa. Alafu mwanamke ni kuhongwa, hiyo kuhonga. Anasema kwamba wanaume ni desperation. Anasema mie sitabonga, lakini akasema kwamba mie sitahonga mwanaume. Anasema kwamba mwanaume akinihonga hapo sawa. Madanga wa Zari Boss Lady ndo endless kabisa. Anasema hadi kujioa usizani tumesahau. Okay. Hapa kaja akasema kwamba ujue kutofautisha kati ya kujenga na kupanga. Wewe sema maskini ndio wanahangaika na kuhongwa. Zari Boss Lady kashavuka level za kutafuta mwanaume, za kutafuta wanaume wa kumnunulia magari, kashavuka level ya kubabaika na virenji used. Anasema kwamba madanga wa Pugi ndo endless kabisa. Anasema kazaa mtoto mwenyewe mwenye baba 20, mwenye mababa 20. Sijui wa Billnass, sijui wa nani, sijui wa nani, mara Diamond Platnumz, mara Mwijaku. Anasema kwamba usifanye tufufue makaburi yake hapa. Kwa sababu kwamba hiyo ni kawaida dia mwanamke ana kwamba mwanamke analea watoto peke yake ni shupavu, na LADYNAA hana pesa but anaendesha maisha yake UK peke yake. Anasema kwamba anaita mastaa ni kwamba ni kujipatia na kujipatia kipato. Anasema kwamba hajisifu kuwa ana pesa, yeye anaendesha maisha yake kwa njia yake my dear. Zari Boss Lady yeye anajisifu ni bilionea wakati hata hayupo kwenye umilionea. LADYNAA analea watoto wake peke yake, na anasema kwamba kawaida hata wanawake wengine wanalea watoto peke yao. Hata siku na moja LADYNAA hajashindwa kuwalea watoto wake na wala hajawahi kujisifu kwamba yeye ana pesa. Anasema kwamba huyo Zari Boss Lady wenu ndo namuonea huruma.